Hamjambo wa ndugu, hamjambo. Na kuja kidogo tu ni Andre Byadunia, notable wa Sud Kivu, mtoto wa Uvira. Nakuja tu kwa machache machache kuja kupana, labda kuna wengine ambao hawakufata mazungumzo ambayo imefanyika leo Kinshasa na president wa Republique, dialogue pa dialogue, mazungumzo ambayo ameifanya na badiplomate, yani maambassadeur ya mainchi ambayo zinakuwa wamekuwa accrédité ku niveau ya Congo, yani mainchi ambayo zimetuma maambassadeur yake ku Congo. Aliongea nabo leo mbele ya kumaliza mwezi wa kwanza, na alipima kuwaambia kwamba na akasete aussi l'occasion kuambia peuple congolais kwamba amelever option kusema kwamba dialogue itafanyika, mais iko na maconditions. Ile dialogue haitakuwa kama gisi zingine tulizoea kuzisikia madialogue zinafanyika. Non, il faut ikuwe dialogue ambayo iko quand même na maprincipes zimoja hivi, na alilever vraiment option sans détour, aliwaambia, alilever toute ambiguïté na kuambia kwamba dialogue ambayo itafanyika haitakuwa yenye tulikuwa tunawaza yenye itafanyika na kila mtu tu, na mwenye alishakamata bunduki na mwenye alishakaua bakongole, no, na mimi niende nijigabulie kule ku dialogue. Hapana, president alikatala ile na alipana masharti fulani fulani. Sharti ya kwanza alisema kwamba dialogue itakuwa na médiateur interne, yani hakuna vya médiation extérieure, ndio ya kungoya ka tutaenda kwenda kuongelea nje. Alisema hataki ya kwenda kuongelea sijui wapi, hapana, alikatala sema kwamba dialogue inapaswa kufanyika na médiation interne, hapana médiation extérieure. Ya pili alisema kwamba hii dialogue inapaswa kuwa strictement national, yani inapaswa kuwa organisée mu RDC, soit Kinshasa, soit Lubumbashi, soit Kisangani, na inapaswa kufanyika chini ya mamlaka yake yeye binafsi kama president wa republique, na bila kugusa kwa uongozi wake kuanza kudouter no atoe kwanza vule kwanza mamlaka yake ya kuwa president, njo tujue mengine ambayo yataendelea, na bila hata kugusia ma institution zenye ziko isi, yani zenye zimetoka ma élection ya 2023, notamment assemblée, sénat na zingine ma institution zenye mnajua zenye zinaweza kuwa zilikuwa établie après ma élection ya 2023. Donc alisema kwamba yeye njo anapashwa kuorganiser ile dialogue ku niveau ya Congo na aussi basimettre en doute ma institution zenye ziko établi légalement après ma élection ya 2023. President wa Republique alisema aussi kama haitawezekana ya kwamba tufanye ma dialogue na batu ambao walikamata benye yana supposé kwamba ni batraîtres, yani batu benye balitrahir nation, batu benye baliunga magroupe armé za kuya kudéstabiliser na kuua peuple congolais, bale batu. Donc ile opposition armée, yeye alisema kwamba kabisa ile haoni umaana wa kuongea na watu kama wale ambao waligusa damu ya Wakongomani. Ila alisema ile ni ligne rouge kabisa, haitawezekana. Et donc mwanajua kwamba aliunga mkono uadui wa nchi, kama gisi tunabambia kila siku kwamba ifo kubakia nationaliste, ifo kubakia patriote. Haiko vizuri kwenda naunga kila kitu ambacho kinakuja mwinchi mkono. Donc ile opposition armée kabisa yenye ilikamata silaha kwa kupiganisha nchi, kuua Wakongomani. Leo batu biko nakufa makambi, batu bako porté disparu depuis M23 iliingia Uvira, batu bengi wanapoteza mali, goudron ilienda. Hiyo goudron miko na luma kuroho sikie tu, na kama kabisa sijaiona, kuna watu ambao mimi binafsi sitasamehe, na mpaka siku nitakamata na mimi mamlaka ya kuwa kiongozi mwa hii nchi siku moya à travers une institution quelque part, kuna watu ambao watalipa kabisa. Na bale batraîtres bote benye baliua batu, president alisema kwamba habawezi kuparticiper mwa dialogue. Alors hapa amebriser maespoir zote, kwa sababu mtakumbuka kwamba haiko dialogue ya kwanza ambayo kunakuwa proposé, kwa zingine madialogue zilishakuwa proposé za mingi sana, Na wengi huwa wanajipata kupitia hii madialogue. Wanangoa dialogue kisha wanagabula gâteau, utakuwa ministre, utakuwa vice-président, utakuwa hivi, pengine mu armée mtu hakusoma, mtu hana niveau, unakuwa général. Président wa république anasema vile yeye hapendi kusikia. Alors ni kusema nini sasa? Ni kutafuta kuambia tu kwamba peuple congolais, ndio wakati ya unité hii, ndio wakati ya kuunga mkono ma institutions za république, ndio wakati ya kuunga président wa république mkono, ndio wakati ya kuonesha kwamba kweli tuko tayari kufa juu ya nchi yetu, hatuko tayari kuacha udongo ambao tumeachiwa na mababu zetu mu mikono ya kila mtu. Donc paske leo wakisema waende bazungumuze kama gisi président alisema waende bazungumuze tu, bon, batenda kuzungumuza, mais unasikia wanaanza kugabulia ele Rwandais, ele étrangers, wanaanza kuwapatia mapostes Mkongo. Kisha tena après miaka 10 tutakia kulalamika kwamba tena wakati ya Felix tena walipana mamlaka. Ndio maana mimi na soutenir idée ya président wa république kusema kwamba haipashi tu kwenda kuongea juu ya kuongea parce qu'il faut kuongea, no, il faut kwenda kuongea na watu tunayo kwamba habayakuwa na mikono ambayo inagusa damu ya Wakongomani. Hatuiwezi enda kuzungumza na watu walishindikiza Rwanda kuya kuua peuple congolais. Donc président wa république iko na raison, na ndio maana mimi comme mtoto wa Uvira na profite kuambia ba jeunes ya Uvira ya kwamba tujimobilize kama gisi tunakuwaka toujours mobilisés. Benye banaweza kuwa walikuwa bashadanganyika kwenda kusapoti au warugaruga ya M23, kuwapatia mkono, kuwaunga mkono. Hapana, murudie ku raison, murudie ku raison. Tunakuwaga ba patriotes, mnajua kama Uvira ni territoire na ville ya résistance, ni ville ambayo inapokeaka, ni territoire ambayo inapokeaka watu wote, lakini mtu akitugusa mulicho tunacharukaka, tunatiaka kwanza madivergence zetu pembeni, tunapigana kwanza juu ya intérêt ya mwingine yetu. Donc tuunge président mkono, président wa république mkono mwai kukatala kabisa hivyo mavitu hiyo yenye haina kichwa na migulu, pour que tusikie tena kuregretter nyuma kwe bon, alifanya dialogue na dialogue yenyewe tena haitue viku kitu. Hiyo ndio ilikuwa interpellation ya kwangu.